Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Hatimaye God Did album ya DJ Khaled imeshika nafasi ya kwanza on Billboard 200 chart ambayo inazijumuisha album 200 bora ambazo zimefanya vizuri sana kwa nchini Marekani. Ukumbuke ina wiki moja tu tangu kutoka kwake, album hii ikiwa imejumuisha mastaa wakubwa kama Jay-Z, Drake, Eminem, Kanye West, Travis Scott, Don Toliver na wengine. Na album hii imeshika nafasi ya kwanza on Billboard 200 kutokana na kufikisha equivalent units za album 107,500, na hii inakuwa ni album ya nne kwa DJ Khaled kushika nafasi ya kwanza kwa nchini Marekani, ukiachana na Khaled Khaled aliyotoa mwaka 2021, Grateful album ya mwaka 2017, lakini pia Major Key ya mwaka 2016. God Did kushika nafasi ya kwanza kwenye chati hiyo kubwa kimuziki imeweza kuipiku album ya Un Verano Sin Ti. Hii ni album ya Bad Bunny, na kwa sasa ukizitazama nafasi 10 za juu on Billboard 200, nafasi ya 10 imeshikiliwa na Nicki Minaj kupitia Queen Radio Volume 1 ambayo inashika nafasi hiyo, na nafasi ya 9 ni Harry Styles na Her House. Nafasi ya 8 ni Rod Wave na album ya Beautiful Mind. Silk Sonic wapo hapa na An Evening with Silk Sonic, lakini Beyonce ameshika nafasi ya 6 na Renaissance album. Morgan Wallen ameshika nafasi ya 5 na album yake itwayo Dangerous the Double Album. Kendrick Lamar na Mr. Morale and the Big Steppers anashika nafasi ya 4, na nafasi ya 3 ni Twice na album inaitwa Between 1 and 2. Nafasi ya pili ni Bad Bunny na Un Verano Sin Ti, na DJ Khaled anashika nafasi ya kwanza. Itakaa kwenye chati hiyo kwa muda gani? Je, itaendelea kufanya vizuri katika siku za hivi karibuni? Gabriel for Some Magic, na ukumbuke ni album ambayo tangu kutoka kwake imekuwa na reaction kubwa sana kutokana na joints za wasanii ambao amewakutanisha kwenye kila track. Hii hapa ni SNS Management.